Ni Jonte. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus.
Ama ule mwenye tulichukua ni Jonte fake.
Hmm?
Ule mwenye tulichukua ni Jonte fake.
Mimi sasa sijui. Juu ni Jonte. Huyu ni Jonte.
Holy shindwe. Ghost.
Do anything you want.
Shindwe. I will not leave this place until.
But.
Hello guys. Yeah, it's another day. Mazee ni Dan na tuko hapa hivi na Kolo. So it's another day mazee, tunashukuru Mungu. Yeah, ametuongoza na ametulinda. As for now mazee, at least tuko sawa, tunashukuru Mungu na tunataka mazee tuwapatie update. As for me, nishafika huku, nishapatana kitambo na Man Kolo. So it's about now another mission. Jana, okay, mnajua update ilikuwa gani na mnajua nini inaendelea so far, but I have managed to come here. So mambo na gari hiyo bado iko huko, hiyo sitazungumzia sana. I'm still working on it, but then I am here. I am alive, I thank God. Kolo pia nimempata, at least anaendelea vizuri even though amekuwa na kazi nzito sana. So nika hapa pia nitamsaidia na tutasaidiana in every way possible. So Kolo, utawaambia kitu kidogo maybe.
Yes, beautiful people, hope you are doing good. It's been a while since you
You saw
since you saw me. Na yeah, nimekuwa tu na mavitu nikifanya vitu mingi mingi tu jana. Yeah, jana I was not able to upload any video because sikuenda hata mission, nilikuwa ninafanya mashughuli mingi sana because you know Jonte bado ako hospitali and waliniambia nafaa kumnunulia fruits, vitu tu kidogo kidogo, na you know finance is not part of my what
and everything. Your success now.
First per now finance is not part of my success, sina. So lazima ni push, lazima nijaribu huku na huku nitafute. Yeah, so jana nilikuwa namtafutia hizo pesa za fruits ni nini, but he's doing good saizi, anaweza ongea. Anybody who has his number mnaweza mcall uongee na yeye.
Yeah.
Yeah, saizi ako sawa, he can communicate. Yeah, he can communicate, but bado hajatoka hospitali.
Lakini hajatoka hosi bado.
Yeah, hajatoka hospitali. Hata unajua kitu nasema is heri tu akae tu huko, hata kama unajua hizo bills bado hatujamaliza, heri tu hata ziongezeke because haya akitoka ataenda wapi?
Heri tu ziongezeke, alafu ndio akuwe safe.
Saizi akitoka ataenda wapi? Keja ni hiyo keja tunafungiwa. Hiyo ni ukweli. Hata mimi nashukuru tu huko ndo at least huko si ndo tunakaa.
Huko ndio.
Yenye hata we are hoping hiyo gari ya Dani come, tuende tukae huko, hata tukaange tu kwa hiyo gari.
At least tuko unajua tukiwa kwa gari itakuwa rahisi.
Juu keja yake inafungwa. Yeah, ako na debt, we told you ako na deni, bado hajalipa. Yeah, we are just being truthful. We are just being whom we are. Yeah, bado ako na deni huko kwa deni ya landlord. Yeah, I showed you guys the documents. But we're hoping for the best, yeah. We're hoping for the best.
It is what it is.
Bado tunaomba. But now the reason why tuko hapa, we had a common dream, me and Dan. Yeah, we had a common dream, so that's what we are following up on.
Yeah, today. Hata hatuja rest by the way.
Yeah.
Tumetoka tu kazi, jiji mimi nilifika hivyo, nikapata na wewe tukielezeana.
Yeah.
Sasa mimi kukuelezea, wewe pia unaanza kuniambia by then hii kitu ni the same thing.
Na mimi pia nikamwambia the same thing nilisikia, mimi nikaichukulia kijokes. By the way, mimi nilikuwa nimechukulia kijokes nikasema hii maybe ndoto ya normal, lakini Vedana ameniambia aliota hiyo the same thing.
Kijoke. Kijokes.
Yeah, so we not talk about this ndoto, but we are just going, we'll just see everything kama if it is real, if it is fake, whatsoever come may.
Si tunaenda tu. Yeah, if it's fake ama nini.
Yeah. So keep on praying for us. Hata before tuende, acha niombe before tuende huko. Acha nitaomba because acha niangalie because ilikuwa hata tuongee na Jonte. Yeah, but tunashukuru sana. Kuna wenye wanauliza about Riaga. Guys, we are in a different location as per now.
Yeah.
Yeah, we are.
Hatuwezi tukafika huko kwa Riaga saa hii.
Yeah, we are in a different location. Alinipigia simu akaniambia what is at stake, what is going on. But in my power, sijui I don't have that power hapa now because mimi niko nafaa kukaa na Jonte, nafaa kushughulika na Dan. If we have that chance, we will go and help him in what is going on. Tuende tukamsaidie.
Alafu pia the good thing is It's not all about the presence. We still have phones. So si tuna communicate na tunamsaidia. Kama ni advice tunampatia kitu fulani, kama ni tactic ya kudeal na kitu fulani na tunaijua, tunampatia.
And that's what niliadvise Kamau aende.
Aende, exactly.
Unajua tulikuwa na Kamau but tukamadvise Kamau. Kamau alinipigia simu akaniambia yako kuna shida fulani fulani, nikamwambia bro, enda chap chap.
Sisi tuko hivi, aenda mbio mbio.
Juu bado sisi tunashughulikia Jonte. Nikiacha Jonte nikuje nimpate ya yuko itakuwa very risk.
Na guest.
So ndio maana nimwambia aende ashughulike, angalie ni what is going on, si ndio? Yeah.
Sasa hizi ma missions unajua, okay, actually hata kwa tunaacha mission moja tuende kwa mission nyingine, juu hizi vitu zote ziko connected.
Ziko connected. So we have everybody has to work.
So yeah, everybody has to work. So what we've done, tumeambia Kama na Desti at least wakimbie wasaidie nani? Riaga. So I think hao in their best watawork, watasaidia Riaga, na sisi huku pia tunataka tufanye kazi yetu.
Yeah.
Kwa hizi vitu zote, unajua ile kitu hiyo kitu inafanyikia Riaga iko connected na sisi.
Inatu affect pia sisi.
Iko na hii ya huku pia na affect. Sasa hakuna haja tukimbie huko, hii ya huku iongeze power, then ikuje tulemee, unaona?
Iko connected na huko. Now we are like soldiers, and soldiers lazima wakuwe na troop.
Exactly.
So other troop iko huko na hii ni troop ingine, unaona?
So this another troop. Exactly. So hopefully you understand that. So hata ukingwaya, just know that we have already explained everything. So hiyo at least iko sawa.
Yeah, with kungwaya ni nini?
Eh?
Kungwaya.
Kungwaya ni ngwai. Sasa umevuta ngwai. Kama hujui ngwai.
Oh, wewe sana kama mtu amevuta nguo.
Hiyo ni kungwaya.
Yeah guys, we love you by the way, we love you so much.
Yeah, so much mazee.
Even though tunapitianga kazi ngumu, bana sisi tunawapenda. Kwa mimi kusema tu kweli from moyo wangu, mimi nawapenda tu sana.
Bana, bana.
Mungu tu azidi kuwabariki sana sana.
Sana sana.
Mimi hata sikuwa na imagine naweza enda ni kaokoe Jonte.
Mazee, hata hiyo kitu mazee, it's out of miracle by the way. It's out of miracle.
Sana. Thank you so guys.
Because mazee.
Hatukukuwa na chochote but some of you came up for us in big time sana.
Alafu mazee, alafu ile siku yenye mimi nilikuja nikajua hii team mazee ni powerful, ni ile nilikuwa nataka ku give up.
Yeah.
So that day, the very same day, I received a lot of calls. Ma motivation hapa na pale mazee, at least unaniambia, yaani mazee bana, mmekuwa wale wazazi wa fiti sasa, wale wazazi at least mnatuelezea.
Yeah, like you are big time parents.
Yeah. So
Like hata ile point yenye mtu anaona sasa tuseme sisi tunaona tu ni kama tunanga maisha.
bas hivyo.
But hiyo maisha mnatupatia.
Mnatupatia hiyo love, mnatupatia hiyo lifestyle yenye mnataka, hiyo care.
Unaona? Hiyo care, yeah.
Okay, tuna feel mazee tuko na baba na tuko na mama pale online.
Yeah.
That's what we feel.
That's what we feel.
Okay, alafu anatutake care.
Because babangu hapo nje, mamangu hapo nje ataniona sina Biblia. Kolo, mbona hukuwa na Biblia?
Kwa nini haukuwa na Biblia?
Mbona mkuanza na maombi?
Kwa nini haukuomba?
Mbona mkuanza na sasa hii unajua sasa hii tunafuatilia ndoto. Ni vitu funny sana.
Funny, it's
Una imagine unafuata ndoto yako.
na ni spiritual.
Kitu mmeota the same thing. Na venye mnatuambianga life ni spiritual. That's why the love tunawarudishia tu.
Yeah, tunawarudishia love mazee, tunawarudishia love and everything.
Thank you sana. Mungu azidi kuwabariki.
Mazee niko, alafu pia mimi mazee bana, mimi ni hope mazee, kuna ile day yenye hizi vitu zote zitasimama.
Yeah.
Tuta make it in life mazee. Mafans wetu pia watafurahi.
And we'll get to meet some of you.
At least mazee kukutana tu na wasee,
Those who will be willing to meet me. Yeah.
tupatane. Mazee at least tukae hata kama ni kukunywa champagne, okay.
You know me inside. You know the Kolo in me.
Hizo ma champagne si ati ni pombe actually.
Yeah, hiyo sasa usinijulie sasa kwa kamera. Yeah, unijue.
Tunakutana mazee in person,
Unipate kama sina shock because vitu zingine nafanyanga you out of shock.
Exactly.
Nashtuka mpaka nafanya vitu zingine sile. Hadi saa zingine nikiwatch nasema oh lo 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 lo, ni mimi.
Hii ni mimi. Hii ni mimi kweli. Juu hata huko unajijua hiyo time.
Unaona? Juu hata sikuwa najijua.
Alafu pia unajua
Unipate kama siko on shock, the real me now. The educated me mwenye nilikuwa na maisha pale nyuma, the Dan mwenye alikuwa Qatar, umpate in real life.
pale nyuma. Exactly. Alafu pia the way unajua actually as for me ama Kolo, kuna ile life, ile life tulikuwa tunaishi, ile lifestyle, na kuna ule ujuzi ambao tumekuwa nao.
Yeah.
Kama mimi mwenyewe by the way, mimi nilisomea architecture. Najua kuchora nyumba, najua kufanya nini. Unaona? So kama kuna fan pale mazee unaweza reach out as in sasa wachana sasa hii story, sasa hii story si tunaiombea mazee tukuje tukonke hii story.
Yeah, mimi nimesomea commerce and engineering.
Bas.
Hizo ni vitu mbili tofauti sana because nilikuwa nimeanza commerce. Unajua ikifika katikati unapatanga vitu ni ngumu unaachana nayo, si ndio?
Exactly.
Mimi nilianza kusoma commerce nikapata ni ngumu nikaachana nayo.
Lakini ukachana na kitu kingine.
Nikikabidi nimerudi kwa engineering juu ile pale, ai, hapana bwana.
Oh, at least. At least now.
So we love you so much big time na Mungu azidi kwa bless sana. So before tuende, because this is just a dream yenye tunaenda kuangalia.
Ubarikiwe sana by the way. This is a dream.
So before tuende, acha tu give thanks to the Lord. Unaona leo tuko armed.
Na leo tuko armed leo.
Tuko armed and dangerous.
Because of your dream. That's why hataki tuka reveal side.
Not just armed. Guys, we are armed and dangerous.
Yeah,
Repeat after us, we are armed and dangerous.
sisi ni wale wabaya yani.
Hapa hadi hapa ndani kuna ma AK47, kuna makorobosta, hapa kuna mabom, hapa kuna magan, hapa kuna sijui So let we pray, tuendelee tukaangalie.
Makorobosta, magani, hizo magani, hizo fupi fupi. Makorobosta.
Yeah, and we know kila kitu niko hapo. Yeah. Mtu yote anataka kutu reach out, namba zetu ziko tu hapo kwa online.
Wewe piga simu, usiogope, hakuna kitu tunaficha.
Piga simu, don't be afraid. Yeah.
Hakuna kitu tunaficha.
Don't be, watu wengine wanasemanga I'm afraid, oh Baba Nyanga atanichapa. Don't be afraid.
Usikuwa afraid.
Don't be afraid.
It's okay, this is okay, see ni vile tu a family that actually okay, it's not cursed, but a family that is going through a lot and you are trying to fight kama maboys wa familia.
Yeah, we are not cursed. We are trying to make what went wrong back then kwa mababu zetu right.
Hey, kama exactly. Ile makosa ilikuwa inafanyika pale nyuma inatuhaunt.
You guys, you know this story. Wengi wenu mnajua this story. Yeah. These things ni vitu zote zimeexplainiwa na ziko online. Mimi hadi channel yangu iko.
Iko itarudi.
Itarudi. Channel yangu iko.
Na tunaomba Mungu sana ikirudi mazee mafans.
Iko. I told you ile mambo ya land ndio ilifanya wakasema nisipost kitu, they will tell me.
Hivyo. Yeah.
But channel yangu iko. Wewe kama unajua je subscribe kwa Man Collo, enda hapo subscribe very very before nifungue weapon.
And of course lazima utufollow.
Because I can strike you with thunder of the Almighty God.
Mighty God.
I can strike you with thunder. Go and subscribe into that channel. Yeah, before I come for you. For your safety, please, just go alone and subscribe.
Tutakufikia by the way. Yeah. Tutakuchukua tu hiyo mtaa. Design tunachukuanga haya mapepo tukiwachoma.
We will come for you.
We'll pick you from here.
And remember, we are not cursed, please. This family is not cursed.
It's not cursed.
We are trying to make what went wrong kitambo right.
Okay. It's actually another circle of life that many people are experiencing.
Yeah. Sasa punishment zenye walikuwa wanafaa kupatia wale mababu, sisi ndio tunapewa.
Wazee, mazee zinatunyorosha mbaya. Mimi.
But we have to correct them.
Yeah, actually, yeah, we have to fight.
Yeah. So, wacha niombe and then tuteremke, si ndio?
Exactly.
Father, in the mighty name of our Lord Jesus Christ, Lord, we thank you for this wonderful time. We thank you for this great time. Thank you for this great family outside there, Lord God. May you bless them, come through their lives, O Lord Jesus Christ. You are wonderful, you are marvelous, you will never fail us, Elohim. And that's why we honor you and we adore you. May you be with us through thick and thin. May you walk with us in the valley of shadow of death. I know you'll be always there with us. For I do pray, trust and believe in Jesus' name. Amen.
Yeah.
Amen. Yeah, cameraman.
Be with us.
Twende kazi.
Be with us.
Twende kazi.
Fuatilie utuangalie vizuri.
Katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Oh, katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe. Alafu nilikuwa nashangaa mbona tu hizi vitu zote zinafanyika kwa hii land.
Ni land, hii land, hii ni cursed land.
Ni land. Na hii land ule polisi alisema kuna vitu mingi zinafanyika hapa ndani. Kumaanisha pia yeye anajua kila kitu inafanyika hapa ndani, si ndio?
Anajua kila kitu. No, polisi, wewe unacheki huyo polisi, yeye tutamwekea matime zake.
Yeye kwanza kuna bunduki aliendanga nayo.
Tutamfanyia tu interrogation siku fulani. Le ba.
Hakuturudishianga.
Na hata hajaongea anything.
Na hajaongea anything.
So hiyo taifa.
Juzi nilimuona kama anashika kina Kamau.
Walai.
Alishika kina Kamau, sijui ati wameua Rashid.
So yeye
Kumbe Rashid alikuwa sijui nini ilikuwa imehappen.
hiyo tutamtafuta.
Kama wewe oh kati ya mimi. Guys, tunaona vitu tunapitianga because of our elders, our great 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 grandparents. Na alafu you guys mlikuwa mnasema nini?
Some of them maybe.
Sijui naongea kwa nguvu. Walikuwa nasema tunafaa kwenda kwa kanisa tuombewe. Walikuwa nasema hivyo.
Oh. Lini sasa?
Most of you walikuwa wanasema tutafute pastor mzuri, afa atufanyie cleansing, afa tumetoa Jonte AOC tumpeleke kwa church afanyiwe cleansing.
Na so tufanyie watupatie hapo suggestions ya mapasta wa fiti.
Kuna watu wengi wameshatuambia mapastors wenye tunaweza endea. So guys, mtuambie tutakuja live. Yeah, tutakuja live because sisi hatuwezi kuwadanganya. Mtuambie pastor mwenye ako sijui Mombasa ama yuko Uganda, sisi hatuna fare.
Mseme hata kama ni South Africa tutatembea na mguu.
Sisi tutakuja live guys, tutakuja live mtuchangie. Acha leo niseme tu mtakuja live mtuchangie.
Tufike huko.
Tufike huko kama nataka Jonte ku redeem tutakuja live mtuchangie.
Mtuchangie tuende.
Guys, mtu support. Yeah, tuende Jonte ku redeem. We want this thing to end.
Na tukifika huko pia tutaenda live.
Tunataka hizi vitu ziende.
Tukifika huko tutaonyesha venye pia tumeombewa.
Yes. Tunataka hizi vitu ziende.
So hataki tunataka mkifanya kitu tunawaambia ndio hii receipt.
We are tired. I'm tired.
Mazee pia mimi nimechoka sana. Na hii story ya kukimbizana na mashetu mimi.
I'm tired. Huh? Mimi hata unajua nyota yangu haiko huku Kenya.
My friend.
Nyota yangu iko Germany.
Huko majuu.
Oh, inafaa uende.
Nafaa kwenda majuu. Sasa hizi vitu zimeniweka hapa.
Na hujai niambie hiyo secret.
Na sense.
Hata basi usiseme
Ni venye na sense. Unajua na sense nyota yako, eh?
hizo manini zitasikia mashetu.
Magoi, mashetule.
Zitasikia mazezi aanze kukufungia bana.
Guys, nyota yangu iko majuu.
Unajipata uko Nyamira County na hata huko haifika huko.
Alafu niko na nyota mbili. Nyota yangu ingine sijui nikuwe president wa Kenya ama mtaniambia mama I must go. Mimi sita go.
Sasa usianze kuwa kama Ruto.
Mimi nikiwa president sita go. Ati waniambie I must go. Si go.
Utakuwa kama dictator.
Yes, si go. Wale nichagua si go.
Nyinyi ndio mlienda mkanipigia kura. Kwa nini mnataka kunitoa?
Fire, fire, fire. Fire follow me.
Hiyo wimbo mlikuwa naimba ni mzuri.
Eh?
Hiyo wimbo mlikuwa unaimba hiyo. Hiyo wimbo yenye mlikuwa unaimba hapo nyuma, hiyo ni mzuri sana hiyo wimbo. Tukaimba hiyo ni powerful.
Hiyo wimbo oh, imekuguza.
Sana. At least hiyo nikaimba tutafukuza mapepo. Hai.
Katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Oh, katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe. Hiyo kitu ni direct wapi? Hiyo ndio direct huko mbele.
Ile tu place tulikuwa tunapata wase. Ni ile tu place.
Sawa, acha. Oh, kama wewe Bwana. Oh, kama wewe Bwana.
Na hii place mazee tumetuambia. Hii place we saved lives.
Eh? We've saved life.
We've done so many things here.
Oh, kama wewe. Alafu nimerealize kitu. Leo hii maji imechange.
After maze, after tumefanya nini? Hii cleansing ya huyu mtaa. Ona maji ni safi. Maji ilikuwa chafu mbaya. Sasa at least mazee unaweza kuja hapa hata unaweza kukunywa, unaona? Lakini I will not drink now. Maji sasa ni safi guys.
Imechange tu peke yake.
Imechange tu. Ndio usafi tunafanya huko. Na bado itakuwa ile hey, ngoja.
Kama wewe Bwana. Oh, kama wewe Bwana. Unasikia tunasikia?
Kuna mtu anapiga kelele.
Heartbeat.
Inagonga mbaya sana.
Unasikia yako pia inagonga?
Hey. Ni vile tu sasa mimi unajua mimi nimezoea nikiassume vitu. Sijui kwa nini. Hata at least hata wewe unanikumbusha magari nifikirie.
Guys, heartbeat yangu ime increase. The level of the heartbeat has gone higher than normal.
Is increasing. The pressure increases or decreases.
Ah, the pressure.
Watu wanalia.
Nasikia watoto.
Kwani hii place hatujamaliza? Kola. Hebu tusonge. Unasikia?
Na mbona hizi birds zina direct?
Sasa hii kumbe tunapata manini?
Ai.
Dreams kila saa.
Hebu sikia. Hiyo si ndio ile ndege ilikuwa inalia ile siku tulipata Jonte.
Ndio ile. Alafu sikia sauti ya mtoto. Ya umbali unasikia? Na hii place kwani hao watu hawachoki? Ama leo pia tutashika wengine.
Ndio nashangaa.
Lakini hiyo dream tu ndio I think mimi niko sure itafanyika.
Uko sure itafanyika?
Niko sure kabisa.
Ndani. Unaona kitu tunaona kweli.
Kuna mtu amelala chini. Muona nini?
Ah, pale kwa mti. Si ndio Jonte amefungiwa hapa mule si Jonte.
Wala hii ni Jonte.
Na si Jonte ako hosi.
Si ndio nashindwa. Ama hizi mashute hizi mama shetule kwani kuna shida gani? Wanataka kutuchanganya, wanataka kutuchanganya.
Ama tulisave Jonte wrong.
Unaona sasa hii dream imeanza ku make sense. Umeona?
Ama tulisave Jonte wrong. Si ndio Jonte amefungiwa pale kwa mti.
Na kwa hospitali lakini kama angekuwa wrong, kwa nini wafanane na naenda atibiwa atoe damu? Unajua kama ni shetule hizi kafanyiwa operation vitu mingi hizo.
Hebu tupigie Jonte simu.
Hebu tumpigie simu tuone. Hebu mpigie. Juu mazee mimi nimeweza kuwa disappointed sana. Naweza kuwa disappointed kama nimepata kolo mwingine.
Ama tumepeleka ghost kwa OC. Tumepeleka ghost kwa OC ya wenyewe.
Alafu pia tutailipia my friend, hiyo tunaachana naye.
Na tulipie ghost bill za OC.
Mimi siwezi kama, hebu tupige.
Na
Hebu mpigie. Ika sauti.
hadi tumetumia fare kwenda Budalangi, lakini Angel haiwezi katudanganya.
Angel haiwezi. So hii ni kutuchezea akili. Si ndio?
Jonte ashiki. Ai, mbona ashiki?
Ama ni yeye imetoka kaka hapa. Ama ni yeye imetoka hapa. Ni spirit maybe.
Mbona shiki? Ama ni yeye?
Na hapa kwani wametuma kwani vitu zitu nini? Ziti kuna vitu hapo mazee zinanidistract mzee.
Bana Jonte ashiki simu.
Ah!
Mbona wamekidnap tena?
Hey.
Eh?
Ule mzee wa hospitali unaweza mpigia hata na alisema kwa saa ngapi? Asema hizi akapatikana saa hiyo mzee wa hospitali, hebu tuone. Sasa hizi ni gani?
Kwani wamekidnap Jonte tena?
Na wanawezaje mkidnap alafu watu kuja watuonyesha hapa ni ndoto ikuja hapa?
Hmm?
Basi tumwongee mao leo. Si tulitoka huko leo tukamuona.
Hata bana si mimi eh.
Tumetoka huko, si unajua nikikuja si tulikuja mpaka hospitali ndio tumekuja hivi.
Sishike simu bana.
Nike.
Halo? Halo?
Huyu ni Jonte kweli?
Jonte.
Anasema
Uko wapi?
Jonte uko hai?
Uko usi?
sasa unaniuliza, si unajua penye niko?
Ai bana, hebu imagine kuna mtu mwingine ako hapa na ni wewe.
Na ni wewe, hii sura ni wewe.
Na amefungiwa. Na hana nguo.
Sasa mimi nimeacha hosi. Sasa yule ananiambia kuna mtu mwingine amefungiwa.
Na wewe ukaaje kwanza unafeel aje saa hii?
Uko aje? Una nini unasikia kitu yote huko?
Kuna vitu mimi niko tu vile nilikuwa.
Uko sawa? But uko sawa?
Maybe tu hiyo weakness ya kukohoa, baridi, kitu cha kuumia, mimi hakuna kitu mimi sijui kenye unasema.
Sasa hizi ni gani?
Basi hebu tusongee tukaangalie. Tukatule tukakemee.
Sawa, kule bana hiyo matunda.
Hebu ngoja, ngoja.
Eh?
Ati nini?
Eh?
Nikaa kuna mtu anakuja.
Mtu anakuja wapi?
Place huko?
Kwa room yangu.
Kwa room yako?
Si daktari?
Ati?
Kai, sasa hizi ni gani?
Mtu anakuja kwa room yako?
Kwa kuna check up ingine until 2 hours.
Tukarudi huko ama? Hadi?
Hakuna mtu anafaa kuja hapa.
We. Turudi.
Hebu ngoja, hebu nijifiche nione, hebu nijifiche nione.
Itabidi.
Hebu jifiche, jifiche, jifiche.
Ingia chini ya kitanda.
Ingie. Ati mtu anakuja kwa room yako na sasa hivi mtu hafai kuingia hata huko.
Amekata.
Bado. Amesema anajificha. Wewe hebu tuende.
Sasa acha tukashughulikie yenye hapa.
Twende tukaangalie.
Jua huko ni mbali. Acha tushughulikie yenye hapa afu tutoke mbio. Sasa hizi ni gani?
Katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. So twende tukakemee. Maybe hiyo ndio inatuambia kitu, you never know.
Kwa nini kukuwa hapa na sura ya Jonte?
Huh?
Kwa nini ikuwe ni nani hapa ni Jonte amefungwa huko?
Iko?
Ni sura yake. Si mimi naiona bado huko mbele. Huoni kichwa?
No. No.
Kai, huoni venye amelala? Huoni venye amewekwa kwa bedi? Huyu ni Jonte. Huyu ni Jonte kwa.
Ama ule mwendo ulichukua ni fake.
Sasa hapa hata manzetu tumechanganyikiwa. Tufanye aje? Eh? Twende tufikie mwili, tutaiombea. Tukiomba, eh? Hiyo kitu ikose kupotea ama ipotee, ndio tutajua ukweli. Juu sasa hatujui kabisa. Our level of human being haitufikishi hiyo kujua vizuri.
Holy Ghost fire.
Holy Ghost.
Holy Ghost fire.
Shindwa katika jina la Yesu.
Shindwa katika jina la Yesu, pepo mbaya. Father, in the mighty name of our Lord Jesus Christ, shindwa katika jina la Yesu.
Unamfunga Jonte. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
In the name of Jesus Christ.
Mungu Baba, utume malaika wako.
Mapepo yote yameshindwa katika jina la Yesu. Shindwa katika jina la Yesu.
Pepo hana nguvu katika maisha yetu tena.
Shindwa katika jina la Yesu. Mapepo yote tunakemea katika jina la Yesu Kristo.
Ni Jonte.
Eh?
Ni Jonte.
Hadi pia hana manguo kama tule mwingine.
Si ndio? Ni same tu. Kuja.
Ama atapotea venye ule mwenye tuligonganga ile size huko alipotea.
Akipotea
Hauna mamlaka katika jina la Yesu, umeshindwa.
kwa jina la Yesu umeshindwa.
Umeshindwa katika jina la Yesu. Mapepo yote tunakemea katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Umeshindwa katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Shindwa katika jina la Yesu, mapepo yote tunakemea.
Katika jina la Yesu Kristo.
Father, in the mighty name of Lord, down usikaribie kwanza. Ngoja kwanza tuombe. Fire in Jesus name.
Fire.
Fire in Jesus name.
Fire in Jesus name.
Fire in Jesus name.
Fire.
Father, in the mighty name of our Lord Jesus Christ, we say thank you for this wonderful time of glory, God. Let you come and take control upon us, O Jehovah Jireh, glory God.
Yes.
You've never failed us, O Elohim, O King of Kings. We say thank you for this wonderful time of glory, God. Come and show us your mercy, O Jehovah Jireh, glory Jesus Christ.
Yes.
You've never failed us, O Jehovah Jireh, glory God. May you reveal the truth to us, O Jehovah Jireh, glory God. Because you said in the cross of Calvary that all sins, you've wiped them away with your blood, O glory Jesus Christ. May you come and destroy this demonic spirit of glory, God.
Yes.
Shindwa katika jina la Yesu.
Shindwa katika jina la Yesu Kristo. Acha kushindwa.
Holy Ghost fire.
Acha kushindwa.
Hey, hiyo nini?
Kai, umekaona?
Na hiyo nini naonga ting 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 ting.
Kolo.
Huh?
Are we safe?
Na mbona maji hapa isongi? Ndani hebu ona hapa vitu zimeanza kuchange.
Sisi
Unaona pale maji inasonga.
hapa haiendi.
Alafu ikifika hapa iendi.
Ona inajaa inakuja huku. Ni inakaa damu, ona.
Nini inaendelea? Na inakaa damu.
Ona.
Nini inaendelea?
Nini sijui. Tufanyaje?
Ama ni Jonte ya ukweli?
Sasa unajua ni baya tujui. Tufanyaje tu confirm.
Huh?
Tufika hapo na Biblia, ufungue Biblia, pia mimi nifungue Biblia. Kama hii itaongea ni sawa. Tuifungue tuone kama itakimbia. Kama itakimbia ama kama itapotea ama kama itaanguka chini tujue.
Twende basi.
Na kama amekufa mimi sifungui.
Kama amekufa.
Kama amekufa sifungui. Unajua hata mtu mwenye hata ameisha nguvu.
Kama anapumua.
Kana ni Jonte.
Anapumua.
Ni Jonte. Na anapumua ni Jonte. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus.
Ama ule mwenye tulikuwa ni Jonte fake. Ule mwenye tulikuwa ni Jonte fake.
Mimi sasa sijui. Juu ni Jonte. Huyu ni Jonte.
Na mbona ako hapa peke yake?
Sijui.
Na mbona ndio ikatuleta hapa?
Acha niangalie huku. Mimi sijui kwa nini.
Mimi siruhusi, naenda na wewe mimi.
Wewe baki.
Mimi. Ah, wewe tuende tu na wewe, hakuna.
Ama basi hapana, ama basi wewe enda.
Wewe tuende tu kaangalie.
Hapana, hataki tutoke hapo.
We.
Unajua ukirudi unaweza kupata kitu kingine hapa. So nataka ubaki hapa.
Huh?
Unajua tukirudi tutapata kitu kingine hapa. Sasa wewe baki hapa, mimi niende ama basi hapana, mimi siwezi.
Na ukienda huko ukosekane.
Mimi nakuashia siwezi. Yenye nimepitia ni mingi kushinda hii.
Basi enda enda.
Simama hapa ndio at least nikuone pia usipotee.
Jonte. Ama si unajua. Kwa zinachanganya mimi. Jonte. Jonte. Dan. Holy Ghost fire. Shindwa katika jina la Yesu. Shindwa katika jina la Yesu. Nakemea mapepo yote yameshindwa katika jina la Yesu. Father, in the mighty name of our Lord Jesus Christ, we say thank you for this wonderful time, glory God. Holy Spirit, come and take control.
Huko hakuna kitu huko. Hakuna kitu, hakuna mtu.
Hakuna kitu.
Sasa ni kama
Ama huu ndo original Jonte.
sasa hatujui. Nifungue.
Eh?
Nifungue.
Kuna
Hata hili. Na anapumua kwa hai.
na anapumua.
Acha nifungue tuone. Shika. Sitaki anguke. Hapa ataanguka niona nguvu.
Namshika.
Acha kae hapo chini. Sasa tufanyaje?
Hana nguvu.
Ama si yeye.
Eh?
Shika hii. Shika hii bebe tuende.
Na kama unabeba nini? Shetule.
Wewe tuende mazi. Kama hakuna kitu kitanifanyikia, wewe tuende. Wewe tuende.
Cameraman.
Tufuate nyuma vizuri.
Fire, fire, fire. Na kama kuna mwenyewe. Kama kuna mwenyewe mwili. Eh?
Sasa si atatokelezea ndio tujue ni nani.
Kama tumeiba mwili ya wenyewe. Nika wewe kama unajua umechukua mwili ya wenyewe.
Mimi omba bwana, omba bwana, inaweza ni wewe. Omba.
Eh?
Hebu omba.
Na kama ni fake. Ama ni fake.
Tuombe bwana. Ama ni tupo huko maji.
Ati kwa maji. Eh. Situpe mwili wenyewe kwa maji. That ni fake.
Acha kwanza tukueleze. Acha kwanza tukueleze.
Fire, fire, fire. Fire, follow me. Fire, fire, fire. Fire, follow me.
Father, in the mighty name of our Lord Jesus Christ, nasema ni asante Jehovah Jireh. Thank you for this wonderful time of glory, Jesus Christ. Let you come and take control upon us, O Jehovah Jireh. You've never failed us, O Elohim, O glory God. You've never failed us, O King of Kings, Jehovah Jireh. You've never failed us, O Jehovah Jireh, because you're wonderful and marvelous, O Jehovah Jireh.